Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anawaita watu wote kwa jumla. Wito huu ni kwa ulimwengu mzima. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni kutokamana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, yani baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakuwekeni katika matabaka tofauti, makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana. Mwenyezi Mungu hakuyaumba makabila ili tubaguane, ili tuuane, ili tutesane. Mwenyezi Mungu ameyaumba makabila ili tupate kujuana kwamba huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mtu yoyote yule hatokuwa bora kwa sababu ya kabila, hatokuwa bora kwa sababu ya utaifa wake, hatokuwa bora kwa sababu yeye ni mtu wa nchi fulani, hatokuwa bora kwa sababu yeye ni tajiri. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyekuwa bora kwa Mwenyezi Mungu ni yule aliyekuwa mcha Mungu. Bila shaka huyu ndiye atakuwa mbora, na mtu hawi bora kwa sababu yeye nchi yake kubwa, nchi yake tajiri sana, nchi yake na hivi na hivi na hivi. Yote haya ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu, litaarafu, ili mpate kujuana, si kubaguana kwamba yule kabila fulani, yule kabila fulani, yule hafai kwa sababu kabila fulani, yule bora kwa sababu kabila fulani. Watu wasijitukuze kwa makabila yao, bali watu wajitukuze kwa uchamungu wao, wajitukuze kwa ukaribu baina yao wao na Mola wao. Mwenyezi Mungu hakuumba makabila tofauti ili watu wabaguane, bali Mwenyezi Mungu aliyaumba makabila tofauti ili watu wajuane, wapate kufahamiana. Sote ni watoto wa Adam na Hawa. Hawa ndiyo wazazi wetu wawili. Ukiwa wewe ni mzungu, ukiwa wewe ni Mwarabu, ukiwa wewe ni Mwafrika, vovote utakavyokuwa, sisi ni watoto wa wazazi wawili, Adam na Hawa. Abuhum Adam wal ummu Hawau, fa in yakun fi aslihim sharaf yufakhiruna bihi fattin wal ma'u. Tusibaguane kwa sababu ya makabila, tusijione bora kuliko wengine kwa sababu ya makabila, kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyejichagulia kabila, bali kila mmoja akajikuta katika kabila ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe kamchagulia na kaliona bora kwake yeye, Mwenyezi Mungu kamweka katika kabila lile. Tusibaguane kwa sababu ya rangi, tusibaguane kwa sababu ya mipaka ya nchi zetu, tusijifakhirishe tukajiona bora kuliko watu wengine kwa sababu ya makabila yetu, rangi zetu, nchi zetu, utaifa wetu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa bora miongoni mwetu ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu. La.